Kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema hii ya kuingia tena nyumbani mwake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na morning glory nzuri zenye uamsho, na Baba amekuwa akifundisha kwa takribani mawiki mengi kwa habari ya uamsho, na ninaamini kabisa kwamba tumejifunza mambo mengi yanayohusiana na uamsho, na utakumbuka siku ya jana tumejifunza kwa ufupi sana kwa habari ya suluhisho ya yale mambo yote ambayo tuliyaona ambayo yalikuwa ni tatizo la mshikamano katika kanisa la sasa. Tuliona yale mambo ndani ya kanisa la sasa kumejaa mafarakano, lakini tuliona ndani ya kanisa la sasa kumejaa migawanyiko. Tukaona ndani ya kanisa la sasa jinsi ambavyo kumejaa ubinafsi. Tuliona jinsi ambavyo ndani ya kanisa la sasa upendo wa waamini wengi umepoa, na tumeona pia hata matabaka ndani ya kanisa la sasa. Na Baba aliishia kwenye eneo la suluhisho, na tulijifunza kwamba suluhisho ni nini, basi tufanye matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa muda mchache nitaendelea kutoka pale na mimi nitaendelea kwenye eneo la matengenezo kwa ajili ya uamsho. Eneo la matengenezo kwa ajili ya uamsho. Jamani, wangapi wanataka kuona uamsho mkubwa ukitokea? Amina. Emfanya hivi tena. Asante. Hata mimi natamani kuona uamsho. Sasa wapendwa, ili uamsho utokee, uamsho una gharama. Sema gharama. Sema gharama. Uamsho una gharama, uamsho unaumiza. Uamsho una uchungu wake ndani yake. Kwa hiyo ni kweli tunahitaji kuona uamsho ukitokea, tunahitaji kuona mambo makubwa yakitokea, tunahitaji kuona vilema na vipofu wakitendewa mambo makubwa, tunahitaji kuona vitu vikubwa vikitokea kama ambavyo tunavisoma kwenye Biblia. Ni kweli kabisa, lakini nataka nikwambie kwamba uamsho hauji tu kwa kusema miaka 13 ya moto wa uamsho. Kuna gharama zake, na gharama ya kwanza ni gharama ya kufanya matengenezo kwa ajili ya huo uamsho kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetupa tena watoto wako. Mungu, ninakushukuru Bwana kwa kuniwezesha tena kusimama mahali hapa Bwana, maeneo haya ambayo ni maeneo matakatifu ambayo umeyatenga kwa ajili ya watu wako kukutana na wewe. Hapa ni maeneo Bwana ya kukutana na wewe, ni point of meeting e Bwana. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante hata kwa ajili yangu mimi mwenyewe ambaye umeniweka wakfu kwa ajili ya kusimama Bwana kulinena jambo hili kubwa. Katika jina la Yesu nisaidie Bwana, niwezeshe. Ninashuka chini Bwana ili wewe uinuliwe. Katika jina la Yesu Baba nimeomba nikishukuru, wote tuseme amen. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza kwa habari ya matengenezo kwa ajili ya uamsho. Ndicho ambacho ninachokizungumza, matengenezo kwa ajili ya uamsho. Uamsho ili utokee unahitaji matengenezo. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvitengeneza ili uamsho utokee. Nimesema uamsho ili utokee gharama yake ni matengenezo. Uamsho ili utokee, nimesema gharama yake ni matengenezo. Kwamba tunahitaji kutengeneza baadhi ya vitu fulani fulani ili uamsho utokee. Maana uamsho hauwezi kuja, maana uamsho ni kuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu na ndani ya mwamini, ili tuanze kuviona vitu vikitembea, ili tuanze kuona mlipuko, ndio uamsho wenyewe. Sasa uamsho ule gharama yake ya kwanza ni matengenezo. Lazima kuna vitu, yani kwa namna yote na kwa gharama ya aina yote lazima tukubali. Na kwa sababu ni lazima tukubali, pia lazima tuwe tayari kuambiwa ukweli. Yaani mimi lazima niwe tayari, na ndio maana hapo matengenezo yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu hayupo mtu ambaye yuko tayari kuambiwa ukweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu tunaimba uamsho, jamani tunataka uamsho kwenye ibada zetu, tunataka, lakini eneo la matengenezo ni eneo la muhimu sana. Sasa eneo la matengenezo kwa nini muhimu? Ni kwa sababu yote ambayo tumeyazungumza, Baba amekuwa akizungumza mambo Mimi nimeandika hapa notes nyingi na zingine zipo kwenye YouTube, ukifungua unakutana nazo kwa habari ya uamsho. Sasa nikwambie hivi, uamsho na matengenezo ni mapacha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani upande wa kwanza ni uamsho, lakini upande wa pili ni matengenezo. Na ndio maana na kwenye matengenezo ndipo kwenye maumivu, kwenye matengenezo ndipo panapoumiza. Kwa nini? Kwa sababu ndipo panapohitaji mtu aache, ndipo panapohitaji mtu aache. Yaani mtu anatakiwa aache jambo fulani ili uamsho uinuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana panaumiza kweli kweli. Yaani kama uamsho ingekuwa ni rahisi, leo hii tuko kwenye mwaka wa pili toka mwaka 2020. Tuko kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho. Ingekuwa ni rahisi, ungeona kuna uamsho mkubwa sana. Lakini kwa nini inakuwa ni ngumu? Kwa sababu panahitaji kuacha mambo fulani. Panahitaji, na ndio maana panahitaji kuacha mambo fulani. Sasa nimesema hivi, uamsho ili utokee gharama yake ni matengenezo. Ili uamsho utokee ni lazima matengenezo yafanyike. Huwezi kutenganisha uamsho na matengenezo. Na nimesema hivi, matengenezo ni nini? Inawezekana neno hili usilione moja kwa moja kwenye Biblia kama lilivyo neno uamsho. Huwezi kuliona moja kwa moja kwenye Biblia unapoisoma. Lakini matengenezo ni nini? Ni kuondoa uharibifu na kutengeneza upya. Tunaondoa ule uharibifu na kutengeneza upya, ndio maana ya matengenezo. Kwa hiyo tunapoimba jamani, ili uamsho utokee lazima tutengeneze, maana yake tuondoe uharibifu alafu tufanye upya. Maana kama kuna eneo linaharibu, sisi kama watoto wa Mungu, watoto wa Kristo ndani ya kanisa, maana yake lazima tuingie kwenye matengenezo. Maana yake lazima tuondoe huo uharibifu alafu tufanye upya. Sasa hapo ndipo penye mgogoro mkubwa. Hapo ndipo penye mgogoro mkubwa. Kuondoa lile jambo ambalo umelizoea, kuondoa lile jambo ambalo unalipenda ili uamsho uweze kuja, ndipo penye mgogoro mkubwa. Nikasema kuondoka kwenye mapokeo na mazoea na kuja kwenye kumaanisha kiroho, ndipo penye mgogoro. Kwa hiyo matengenezo ni kuondoka kwenye mapokeo na mazoea na kuja kwenye kumaanisha kiroho. Yaani mtu afike sehemu amaanishe kiroho ndani ya moyo wake, amaanishe. Na tukimaanisha, ndugu zanguni wana ICC, mambo makubwa yatatokea tukimaanisha. Na hii ni jambo lolote lile, mtu yeyote yule kama akamaanisha katika jambo lolote lile katika maisha yake, lazima atayaona matokeo. Sasa hata mambo ya Mungu, tukiondoka kwenye mazoea, tukiondoka kwenye mapokeo, tukaanza kumaanisha kiroho, ndipo tutakapoyaona matokeo. Tutaona uamsho mkubwa kwenye maisha yetu. Kwa nini hatuoni mambo mengi yakitokea? Ni kwa sababu ya kuondoka kwenye eneo la mazoea, kwenye eneo la kawaida na kuingia kwenye kumaanisha kiroho. Kwa sababu ili tuyaone mambo makubwa, ni kweli tunahitaji uamsho, lakini kwenye uamsho hapo kuna eneo lingine linalohitaji mtu atengeneze, na kwenye kutengeneza ndipo palipo pagumu. Tunaweza tukaimba habari ya uamsho sana, uamsho, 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 lakini bado tuna vitu vile ambavyo ni vinyago, tumeendelea kuviatamia na kuvishikilia. Tusitegemee uamsho kwamba tunaweza tukauona ama kupatikana ndani ya makusanyiko ama ndani ya mtu mmoja mmoja. Lazima tuingie kwenye matengenezo, na matengenezo, wapendwa, ni gharama. Jamani, amina. Matengenezo yanakosanisha mtu na mtu, yanaweza kumkosanisha mchungaji na anayemuongoza, yanaweza kumkosanisha rafiki na rafiki. Kwa nini? Kwa sababu matengenezo yanaumiza. Amina. Matengenezo yanaumiza. Ukisikia jambo linaitwa matengenezo, usifikiri ni jambo la kawaida. Ni jambo ambalo unaamua kuacha ulichokizoea kwa ajili ya gharama ya uamsho, ili jambo Fulani litokee. Sasa hapo ndipo palipo na mgogoro mkubwa kwetu sisi waamini. Matengenezo yanaumiza sana, ni gharama, yana uchungu sana matengenezo. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza habari ya uamsho, lakini eneo lingine sasa tumejifunza habari ya uamsho. Je, tuko tayari kuingia kwenye matengenezo? Hilo ndilo swali ambalo mimi nataka nikuachie asubuhi ya leo. Tumejifunza habari ya uamsho, ndiyo sawa. Je, yanapokuja matengenezo tunahitaji kupita kwenye kanjia kembamba. Maana yake ni kwamba tutaumia. Maana yake ni kwamba kanjia kale kanaumiza kweli kweli ili mambo makubwa yatokee. Je, are we ready? Tuko tayari? Ndiyo matengenezo yenyewe. Je, tuko tayari kuambiwa hili na hili, hili na hili, acha, tunashika njia hii ili mambo tuyaone yakitokea? Swali, tuko tayari? Maana uamsho ndio unataka hivyo, na uamsho ili uje lazima kanisa la Bwana liingie kujitafakari na kujiangalia kwenye kioo cha neno la Mungu. Hivi ni kweli uamsho na utaka utokee? Je, hivi nilivyo ndivyo hivi? Je, ninachokinena, ninachokisema, ninachokitenda ili uamsho utokee ndicho kweli? Sasa hapo panahitaji gharama zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi ya leo nataka tumwangalie mtu mmoja ambaye alifanya matengenezo kwenye Biblia. Wako watu wengi sana. Nataka tumwangalie mtu mmoja. Nataka tumwangalie mtu mmoja ambaye alifanya matengenezo, na alifanya matengenezo katika maeneo matano. Matengenezo katika maeneo matano. Mtu huyu nampenda sana, anaitwa Mfalme Yosia. Mfalme Yosia umekuwa ukimsoma sana, habari zake ni nzuri sana, zinafurahisha. Mmoja wa wafalme wa Israeli pale Yerusalemu aliyefanya vizuri sana, baada ya kwamba watangulizi wake walikuwa wamefanya vibaya sana, lakini alipoingia yeye akajua ipo gharama ya matengenezo ili kuleta uamsho mahali hapa ambapo mimi nimechukua katika nafasi hii ya kuwa mfalme. Maana yake ni kwamba kama nitaendelea na yale ambayo ndugu zangu na wafalme walionitangulia walikuwa wanafanya, maana yake sitaona, hatutamuona Mungu. Maana uamsho ni kumuona Mungu. Jamani, amina eh? Tunaposema uamsho maana yake ni kwamba tunataka tumuone nani? Mungu. Yaani kwa tafsiri zote tulizoziangalia ile zinatupeleka tumuone Mungu kwenye maisha yetu akitenda mambo makubwa yale ambayo tunayaona kwenye Biblia. Sasa nyakati hizo pia Yosia alizipitia mara tu baada ya kuwa mtawala, na yeye pia alifanya matengenezo makubwa sana pale Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna uharibifu mkubwa sana. Akasema hapa ili tumuone Mungu, hapa ili kuwe na uamsho ambao tunauimba na tunautaka, ambao wenzangu wamefanya uharibifu mkubwa. Akaingia kwenye matengenezo. Fungua Biblia yako kitabu cha Wafalme wa Pili. Fungua Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 8 mpaka sura ya 23 mstari wa 21. Sitasoma hizo sura mbili, lakini nataka nikwambie hivi, ukipata muda hata leo nenda kasome hizo sura mbili. Yaani soma sura ya 22, soma sura ya 23, yote kitabu cha Wafalme wa Pili. Utakutana na hizi habari ambazo kwa muda huu mfupi nataka nizizungumze. Utaona kwamba Yosia alipoanza kutawala akiwa tu na miaka 8, Biblia inasema akiwa tu na miaka 8 akawaita waandishi, na alipowaita waandishi akawaambia jambo la kwanza, tukitafute kitabu. Kitabu ni nini? Tuitafute Torati, tukaisome tuone nini ambacho kimeandikwa ndani yake. Tukishajua nini kilichoandikwa ndani yake, Torati ndiyo itakuwa dira yetu. Kwa hiyo alipofanya kitu cha namna hiyo, kilichofuata ni nini? Akaanza kuzibomoa madhabahu zote za mabaali na kujenga upya madhabahu ya Bwana. Amina. Ndiyo Yosia alichofanya. Jambo la kwanza, baada tu ya kusoma kilichoandikwa kwenye Torati, baada tu ya kujua nini sheria ya Bwana inasema, yeye kama mfalme, maana wafalme wengine walikuwa wamepotoka, akina Amoni pamoja na Manase. Unajua alianza Manase akafanya uharibifu, akaja Amoni ambaye alikuwa ni mtoto wa Manase akafanya uharibifu, lakini akaja mtoto huyo anaitwa Yosia ambaye alikuwa ametoka kwenye viuno vya Amoni, yeye akasimama katika nafasi yake. Akawaambia wale waliokuwa wanamzunguka ambao ni waandishi, Nini ndani yake? Biblia inasema kwamba walipokisoma kile kitabu, walipoisoma Torati, walipojifunza kitabu, walipoiangalia Torati ya Bwana, Biblia inasema ndipo walipogundua kwamba okay, wanahitaji matengenezo ili uamsho utokee, wanahitaji kufanya matengenezo. Matengenezo gani? Wakaona kulikuwa na mji ule Yerusalemu pale, wale wafalme wote walikuwa wamejenga madhabahu za Mabaali na Maashera yalikuwa yametapakaa. Yeye alipoingia kwenye ufalme wake, Biblia inasema alizibomoa madhabahu zote na Mabaali na kujenga upya madhabahu ya Bwana. Nitakwambia inatufundisha nini leo. Muda sio mrefu nitakwambia inatufundisha nini leo. Kama huyu ndugu yetu anapotaka uamsho utokee, anajenga madhabahu, anazibomoa zile madhabahu za Mabaali na Maashera ambazo watawala wenzake waliomtangulia walikuwa wamezisimamisha. Lakini sio hilo tu, alifanya mambo matano ili kukamilisha hilo ambalo nimekuambia. Moja, alirudi kwenye Biblia, wakakiona kitabu na kukisoma. Na ndicho ambacho tunakifanya sisi kama kanisa. Tunaporudi kwenye uamsho, maana yake ni kwamba tunaanza na kitabu. Tunakiangalia kitabu kinasema nini, tunaangalia Torati inasema nini. Tunapoangalia kitabu kinavyosema, tukishaona kinavyosema, tunajua aha, kumbe hapa tumekosea, tunatakiwa kurudi njia hii. Na ndivyo alivyoanza mtumishi wa Bwana huyu anaitwa Mfalme Yosia. Yosia alipoanza tu kutawala, akaona pametapakaa mabaali, yale madhabahu yamejengwa, akaanza kuyabomoa, akaanza kuyaponda ponda Yosia. Hatutasoma hizi sura, nimekwambia sura ile 22 na sura ya 23 zote zinazungumza hivi vitu ninavyokuambia. Nitasoma tu mistari michache hapa. Kwa hiyo tunaona alifanya mambo matano. Nimesema jambo la kwanza, alirudi kwenye Biblia, wakakiona kitabu cha Torati na kukisoma. Huwezi kuona uamsho nje ya kurudi kwenye kitabu. Jamani, amina eh? Uamsho tukitaka tuone mkubwa, lazima turudi kwenye kitabu. Maana yake ni kwamba mimi na wewe tuwe na juhudi wa kukiangalia kitabu, tujiulize. Akina Gideon walijiuliza, wakafika sehemu wakasema, yako wapi matendo ya Bwana yale ambayo walitusimulia? Walikisoma kitabu akina Yosia wakaona, hapana, tumepotoka, njia tunayoiendea sio yenyewe, na ndio maana uamsho hautokei. Tunaimba uamsho, tunasema miaka 13 ya moto uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ni kweli tunaimba, ni kweli tunasimama, ni kweli tunakunja ngumi, lakini jambo la kwanza mwenzetu alichofanya ili uamsho utokee, alianza na matengenezo, akavunja zile madhabahu zote za Mabaali alizozikuta pale. Na alifanyeje? Kwanza alikisoma kitabu, na ndicho tunachokifanya sisi. Kitabu kinatuongoza. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume chote, wapendwa, si tunaona miujiza mikubwa eti? Si tunaona mambo yanavyotokea? Sasa yale mambo yanayotokea, sawa eh? Ndiyo ambaye yanatakiwa kutokea kwenye kanisa la leo. Amina, watakatifu wa Bwana. Yaani yale yote unayoyasoma, yale yote unayoyasoma ndiyo unayopaswa wewe kuyaona kwa macho yako yakitendeka. Na mimi nashangaa kabisa unaposoma sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka sura ya 28, utawaona watu wameshika maji, wameshika mafuta, wameshika chumvi, wanakomboa ardhi, wala wanafanya nini? Mimi sielewi. Utawaona akina Petro wanashughulika, utawaona akina Yakobo wanashughulika na hayo mambo, utawaona mitume wa Kristo Yesu wanashughulika. Maana yake ni kwamba wao walilibeba jina la Yesu, wakatembea na jina la Yesu, wakasafiri na jina la Yesu. Ukija ukimuona Paulo mwenyewe utamuona na mafuta na angaika. Mimi sielewi watu wanapata wapi, sielewi wanapata wapi. Lakini watu wale walibeba mwenge wa jina la Yesu Kristo, walibeba Roho Mtakatifu katika maisha yao, walitembea naye. Kwa hiyo unaposoma Biblia, Biblia. Ni haki yako wewe kutengeneza kiu na kusema kwamba hiki na mimi nataka nikione. Ni haki kabisa. Ni haki kabisa. Kama leo hii hatuvioni vitu, unafikiri ni tatizo la Mungu? Wapendwa, nawauliza, ni tatizo la Mungu? Yaani kama hatuvioni vitu kwenye maisha yetu vikitendeka kwa viwango vile vya Biblia, unafikiri ni tatizo la Mungu? Sio tatizo la Mungu. Ni tatizo la kwangu, ni tatizo la kwako. Ni mimi na wewe tumefanya hivyo. Sasa kwa sababu nataka tuvione vitu, lazima tukubali matengenezo. Lazima tukubali matengenezo. Nitakapokuwa nakwambia baadhi ya vitu ambavyo ndivyo jana mchungaji amezungumza vitu vya msingi sana. Kama jana, kama ni juzi, vile alivyokuwa amevizungumza ambavyo vimesababisha mambo mengi hatuyaoni. Amezungumza habari ya mafarakano, amezungumza habari ya ubinafsi, amezungumza habari ya matabaka, amezungumza habari mambo mengi, maukabila ama nini. Jamani, tunaweza tukaona kweli uamsho ukitokea? Na wauliza, tunaweza tukaona uamsho ukitokea? Hatuwezi. Mchungaji akasema hapa, mtu na mtu anawezekana amekaa naye karibu, lakini ana kinyongo naye. Ana nini? Ana kinyongo liko humu. Hata anaposema msalimie jirani yako, anatimiza tu wajibu. Nitafanyeje sasa? Maana lazima nipeleke mkono wa kumsalimia. Vyote hivyo vinafanya na kulileta kanisa tusiyaone yale matendo makubwa na matendo makuu ya Mungu wetu katika maisha yetu. Maana ni wajibu wetu kuona. Na nataka nikwambie hivi, swala la ishara, ajabu na miujiza lazima tuitake kwa nguvu. Jamani, amina. Wala usije ukaridhika unasema sisi unajua kule mambo ya ishara na maajabu sio haki yetu. Ni haki yetu. Mimi nakwambia ni haki yako kuona maajabu ndani ya nyumba ya Bwana, kuona ishara ndani ya nyumba ya Bwana, kuona miujiza ikitendeka. Kwani wewe ukiona miujiza inatendeka unajisikiaje? Ujisikii vizuri? Ujisikii vizuri jamani? Eti mchungaji, ujisikii vizuri? Mimi najisikia vizuri ninapoona ajabu, ninapoona miujiza, ninapoona ishara zinatendeka, najisikia vizuri. Maana namuona Mungu wangu anavyotenda kazi katika nyakati hizi ninazoishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo eneo la kwanza alirudi kwenye Biblia, wakakiona na kukisoma kile kitabu cha Torati. Angalia mstari ule wa 8, 22 mstari wa 8, nisome hapo. Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana. Hilkia akampa Shafani kile kitabu, naye akakisoma. Naye akakisoma. Tunataka tuangalie uamsho uliotokea nyakati za Yosia mfalme. Alifanya nini kwenye matengenezo ili uamsho utokee? Uamsho tutauimba sana, bila kufanya matengenezo hamna uamsho. Amina, watakatifu wa Bwana. Uamsho unahitaji matengenezo, na matengenezo yanachoma, matengenezo yanaumiza. Kama mti ungekuwa unalia unapochongwa ili kutoa mwiko wa kupikia ugali, unafikiri ungeusikia sauti yake? Maana unachongwa, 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 lakini kwa sababu hausemi, kwa sababu hauna machozi, kwa sababu hauna chochote, unaona tu umekaa, lakini unauchonga, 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 unauchonga. Tunachukua penseli ya kuandikia tunaichonga, ndio tunapata mwandiko pale mzuri. Fikiria kama penseli ama mti ungekuwa unasema. Maana yake ni nini? Kuchongwa ndiyo matengenezo yenyewe, kuambiwa ukweli ili uamsho utokee. Watu wasingetamani kuambiwa ukweli, wangetamani kusikia tu uamsho, uamsho, lakini kwamba Bwana tutengeneze ili turudi kwenye viwango, alafu tuone uamsho mkubwa ukitokea. Watu wasingetamani hivyo. Kwa nini? Kwa sababu uamsho unaumiza, uamsho unachoma, unaambiwa ukweli kwamba hili Bwana kibiblia halitakiwi. Watu wengi wasingetamani hivyo kuambiwa, maana panaumiza kitu ambacho umekizoea. Ndicho alichokifanya Yosia hapa aliporudi tu. Lakini eneo la pili wakafa, eneo la tatu akaitisha toba na maombi. Jana mchungaji alizungumza hiyo kwenye ile suluhisho, nini kifanyike kwenye matengenezo. Alisema jambo la Bwana. Ndivyo alivyofanya Yosia, akaitisha toba na maombi nchi nzima wakati ule. Unasoma kuanzia mstari wa 12, sura ile Wafalme wa Pili mstari wa 12, Biblia inasema maneno haya: mfalme akamwamuru Hilkia kuhani na Eliakimu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme, akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tuliyoandikiwa. Huyo ni Yosia. Hawakwenda sawa sawa na kitabu hiki tulichokipata, maana walikisoma wakagundua kuna makosa. Nisikilize mtakatifu wa Bwana, tukitaka tuone mahali tulipo na pale tunapokwenda, tusikiache kitabu nyuma, tuanze kubaini wapi tumekosea, na tukisha baini wapi tumekosea, tutubu, tuwe na toba kama kanisa. Hapo tutauona uamsho. Na hayo ndiyo matengenezo. Tunapoingia kumwambia Bwana tumekukosea. Nilikuwa naongea na nani juzi, nikamwambia tunaimba habari ya uamsho, lakini angalia dunia ilivyokuwa na kasi ya kuingia nyumbani mwa Bwana. Kasi ni kubwa kuliko kanisa kwenda nje. Kanisa la Bwana sasa hivi limevamiwa na dunia. Dunia inafanya mchaka mchaka wa kuingia nyumbani mwa Bwana, wa kuingia nyumbani mwa Bwana. Kasi ni kubwa ya dunia kupiga mchaka mchaka kuingia nyumbani mwa Bwana. Nikamwambia angalia leo, nenda kwenye harusi za Wapentekoste, watu waliookoka utaona mambo ya ajabu. Na hapa na nachoongea hapa, naongea matengenezo ili kuleta uamsho. Kwa hiyo najua unaweza ukaumia. Nenda kwenye send off, nenda kwenye kitchen party, vitu vinavyotendeka ni vya ajabu. Angalia tu mtu anavyoweza kuvaa, hata haogopi. Angalia tu ukimwangalia. Nikawa namchekesha mtu mmoja, unamwangalia mtu mpaka unamsahau. Unakuta ameweka makope, utafikiri popo. Makope amekaa, lakini ameokoka huyo na haelewi. Na hapo huwezi kumwambia, na anakuambia kwani kuna shida gani? Lakini wewe anaimba, nataka uamsho, nataka nimuone Bwana kwenye maisha yangu. Sasa unashangaa. Jamani, naongea uongo? Naongea ukweli. Angalia watu wanavyovaa nguo za kuangaza. Yaani unashangaa. Lakini ni mtu ameokoka na anamwambia nina safari ya kwenda mbinguni, nataka nimuone Bwana kwenye maisha yangu. Unashangaa. Watu wasiokoka wanakuja ndani ya kanisa ama ndani ya sherehe zetu, hawana cha kujifunza hata kimoja. Yaani wachukue nini? Yaani wanaona ni sawa. Ndio wao tunatakiwa tuwahubirie waje kwa Kristo, tuwaambie Bwana anaokoa, Yesu ni mwema, mimi nimeokoka. Haiwezekani. Na huo ndio uamsho tunaoimba. Kwa ni kitu kigumu sana, ni kitu kigumu sana. Yaani unamwangalia mtu mpaka unasema hivi inakuwaje? Yaani unaweza umsahau mtu akikwambia mimi ndio yule siku za Jumapili, kama mimi ndio yule uliniona Jumamosi ama Ijumaa, unakataa. Amebadilika kabisa. Ukiangalia midomo utafikiri mwewe. Ni kwenye nafasi yetu. Amina. Amina. Hutavipenda hivyo vitu. Maana ni vitu vigumu sana. Napoongea hapa ni vitu vigumu sana, lakini ni vitu vya ukweli kabisa. Hivi mchungaji tukimwona kwa kweli binti au mwanamke ameweka yale makope Anatisha kwa sababu kwanza hivyo ulivyo unaonekana umependeza mno. Yaani mno. Yaani mimi unajua wakati mwingine nawakaga pale na mke wangu namwangalia nasema ila wanawake mnahangaika nini? Ah, mnahangaika, ongeeni, si kwa kuhangaika. Wana mtani mtu kaenda kushinda kule kako kwenye lidraya kichwa linaungua humo. Sasa najiuliza huyu mtu bwana huku unakuja saa ngapi wenzao njaa inauma, mnipe kama nusu saa. Anaungua maskini. Sasa najiuliza. Hebu simama kwanza. Tutaendelea kesho. Simama. Kwa hiyo na vitu vinachekesha sana. Mwanadamu anahangaika. Anahangaika mno. Yaani pako na shangaa. Niwaombe wanawake mlioko hapa, jiepusheni nayo mambo. Jiepusheni. Bado mnaweza mkafanya sherehe nzuri sana zisizokuwa na makope ya bandia, na inawezekana yakafana vizuri tu, wala mna shida. Yaani ukimwangalia mtu, mara ya kwanza mimi nilikuwa nasema, nilikuwa sijajua, nilikuwa nasema yule binti amejaliwa na kope ndefu. Ala, mtu akaja aliponiambia nasema hamna, zinanunuliwa hizo. Unaweka hivi. Oh. Karibu mtumishi wa Bwana. Tuimbe alafu tuingie kwenye maombi, alafu tuende tukamtolee Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana, tumwabudu Bwana.
Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe
Baba, tunahitaji kushikamana, tunahitaji kushikamana, tunahitaji kukupenda wewe na kukupendeza wewe katika maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu. Libarikiwe jina lako Bwana, libarikiwe jina lako Bwana. Twasema asante asubuhi ya leo. Mwambie Bwana asante asubuhi ya leo. Mwambie Bwana nakushukuru na kwa kunipa siku nzuri, siku hii ya Jumatano. Mwambie Bwana nashukuru, mwambie Bwana nashukuru, mwambie Bwana nashukuru, kwa kuwa Mungu anapenda kushukuriwa. Mshukuru Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, ningelikuwa wapi bila wewe kuhusika? Ni kuhusika kwako ndio kumenileta hapa, ni kuhusika kwako ndio kumeniamsha. Ningelikuwa wapi Bwana bila mkono wako? Ningelikuwa wapi? Ningefanya nini bila wewe? Asante Bwana. Na wewe ulioko katika mtandao yote ya kijamii, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana ninakushukuru kwa yote ulionitendea katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa utendaji wako wa kipekee, kwa mafuta yako e Bwana, katika jina la Yesu. Libarikiwe, liinuliwe jina lako. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. E Mwokozi mwema, tumeomba tukishukuru. Asante Bwana Yesu. Simama mahali pale ulipo, nikaombe kwa ajili ya sadaka, alafu tufike mwisho. Chukua sadaka yako mkononi sasa, ili nipate kuomba kwa ajili ya sadaka, alafu tukamtolee Bwana Yesu. Mungu unayetupenda, unayetujali, unayehusika kikamilifu katika maisha yetu Bwana. Wewe uliyesema Bwana katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 ya kwamba unajishughulisha sana na mambo yetu. Asante kwa ajili ya siku na saa hii e Bwana ambayo umetupa. Fika wakati Bwana tunakwenda kukutolea Mungu matoleo. Tunaomba Bwana utubariki, bariki kila mmoja Yehova Shama, katika jina la Yesu Kristo. Neema baraka Bwana zikaje juu yetu kwa utukufu wa jina lako Baba, nimeomba nikishukuru, amen.
Baba, tunakushukuru wewe kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru wewe kwa ajili ya utukufu wako. Umekuwa pamoja nasi Bwana, ukaendelea kunena nasi kwa namna ya ajabu sana juu habari ya uamsho na matengenezo. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tusaidie Baba kukubali maumivu ya matengenezo ili tuone kile kitu kikubwa kutoka kwako. Lisaidie kanisa kujitoa kwa ajili ya matengenezo, kujitoa na kukubali maumivu ya kuacha mambo tuliyoyazoea na kuanza vitu kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Baba, namkabidhi kila mmoja uliyemleta katika ibada hii, namsogeza mama huyu, namsogeza baba huyu, namsogeza kila mmoja, hata huyu anatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Baba, namweka mikononi mwako. Naomba Bwana naye pia ukaseme naye, ukamtie nguvu, ukamwezeshe kukubali kufanya matengenezo kwa ajili ya uamsho tunaohitaji sana katika kanisa la sasa. Ni katika jina la Yesu nasogeza na ibada ya jioni itakayofanyika mahali hapa. Mfalme, walete watu wako tena, takapokuwa tukijifunza kitabu cha Yakobo. Bwana, walete watu wako Baba, nalete na sadaka hizi ambazo tumetoa siku hii ya leo na kusimama tukapata kwenda kuzitakabari. Ni katika jina la Yesu. Baba, namkabidhi kila moja, nikiomba Bwana ukambariki na kumtia nguvu sasa, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana. Asante, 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 asante. Uamsho na matengenezo. Unajua tukubali kunyolewa, sawa sawa eh? Basi ukienda kwa kinyozi kubali kufanya nini? Itakuwa haina maana unaenda kwa kinyozi hapo hutaki kunyolewa. Wewe utakuwa ni wa ajabu. Mwambie jirani yako kubali kunyolewa. Kwa kinyozi kubali. Sasa basi hiyo ndio tunakwenda kwa namna hiyo.